Ya TikTok. Hii TikTok imefanya Kimbikimbi ameona Mombasa.
Bwana, ongea kitu ya maana.
Huyu jamaa angekufa kama hajaenda Mombasa.
Ongea ongea kitu ya maana bwana.
Sasa hii TikTok imefanya huyu jamaa ameenda Mombasa. Hii TikTok imefanya Kasipula amekanyaga Mombasa.
Amepanda ndege
TikTok ndio gari nilikuwa naenda nayo Mombasa.
Government ban hii TikTok. Ban hii TikTok. Hii TikTok ninaona Kimbikimbi amekuwa celeb sana.
Asante.
Na mimi naambia huyu jamaa, kazi yako imeisha, hii serikali imejua venye atakumaliza.
Asante. Haya, asante. Wanabunge wa Kenya, TikTok sio mahali inanipea kazi, lakini mimi naambia Bwana William Ruto, TikTok imefungulia vijana wengi job opportunity, na TikTok imekuwa njia ya kutupatia information kwa urahisi sana.
na haraka,
Sasa mimi sijui kwa nini una ban TikTok. Uliban Sport Pesa. Matimu zenye zilikuwa zinahifadhiwa na Sport Pesa ikaenda hivyo. Saa hii mmeanza kuban TikTok. Mbona mkuban ile gine, ile Worldcoin, ile Worldcoin man yenye mlikuwa mnaenda mnapekua macho hivi moja KCCU au KICC. Nataka kuambia hivi, serikali ya William Ruto, wachaneni na TikTok. Heri uweke tax.
Ndio inakupea mshahara,
Watu wa TikTok watu wakuwe wanatoa tax, lakini juu tunatumia hiyo platform iko na watu wengi ku advertise.
Ndio kazi itaenda. Kimbikimbi naomba kazi.
Siombi kazi.
Unaomba kazi TikTok.
Kamau, Kamau, tutakosana.
Unaomba kazi TikTok. Government Kimbikimbi naomba.
Mimi siwaombi, lakini nawaambia heri muweke hata kama ni tax ya TikTok,
utalipa.
Waban TikTok bwana.
lakini msiban TikTok.
Sisi hatutaki TikTok.
Sasa mwenye anaongea hapa amepata bibi kwa TikTok. Huyu ako na bibi kwa TikTok.
Hatutaki TikTok bwana.
Huyu mfupi anaitwa Babu wa Gine.
Ha?
Huyu babu wa Umoja amepata bibi nyanya mzee kwa TikTok.
Government hatutaki TikTok.
Mnasema nini bwana?
TikTok inafanya tukutane mama mzee.
Government msiban TikTok. Asanteni sana.
Hatutaki TikTok.